Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin alladhi ammat risalatuhu lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa ba'd. Leo tuko katika hadithi ya 84 ya katika kitabu chetu kitukufu cha Nailul Maram, na bimashiatillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetoka nalo darasa mbali sana, kutoka mfungo 8 mpaka mfungo 9 mpaka Rajabu mpaka Shabani. Alhamdulillah, kila Jumatatu saa kama saa hizi saa 3 au saa 2:30 au saa 2:15 tukiendelea na darasa kama hii. Na kwa kuomba msamaha wale wasikilizaji wetu na waangaliaji wetu, hii ni darasa ya Nailul Maram, hapa itakoma kwa sababu mbele huko tutapatwa na kumi la mwisho la Shaaban, na sisi ni watu wa mitihani, hafalati hapa na hapa. Kwa ajili hiyo leo itakoma. Sasa zitafunguka darasa za Ramadhani, na Ramadhani huwa kuna mipangilio, darasa saa 4, kuna darasa saa 7, kuna darasa baada al-asri, kuna darasa ya baada ya tarawihi. Ala kuli hali, kama mahala pengi tunapoendelea, insha Allahu taala yatakuwa masikizi yetu na maangalizi yetu hapo katika Ramadhani kwa wale wapenzi wetu, kwa hususan ambao kwamba wao wanaoishangilia Majma al-Ahbab katika dunia na popote walipo katika East Africa, watakuwa wakiangalia pengine saa 4, watakuwa wakiangalia pengine baada salati dhuhuri, watakuwa wakiangalia baada al-asri, na pengine waweza kuangalia hata baada ya tarawih, sababu durusi ni nyingi. Kwa ajili hiyo leo ni hadithi ya 84 ambayo kwamba inayotuambia an Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir qala sallaitu ana wa Imran ibn Husayn khalfa Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajhah fakana idha sajada kabbara wa idha rafa'a ra'sahu kabbara wa idha nahadha min ar-rak'atayn kabbara falamma qada salata akhadha biyadi Imran ibn Husayn faqala qad dhakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au qala salla bina salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayh. Leo hadithi yaingia ya Mutarrif. Huyu ni Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir al-Amiri al-Khirshi Abu Abdullah al-Basri. Huyu ni mmoja katika ahadu saadati as-sabiina, ni mbora na mabwana katika watabiina, sababu kuna masahaba kisha wakaja tabiina kisha wakaja tabi'i tabiina tena ila yaumina hadha tukaushika Uislamu. Sasa huyu alikuwa ni bwana mmoja katika mabwana wa tabiina, maanake walikuja baada ya masahaba. Amepokea kwa Sayyidina Ali na kwa Abi Dharr, na amesifiwa huyu kwamba ni thikatu, ni mtu mwaminifu sana, tena ana ubora sana na ana na ucha Mungu sana. Huyu alikufa mwaka wa 95, mata sanata 95. Naam. Haya, sasa hadithi yasema nini? Asema huyu sallaitu, niliswali ana mimi wa Imran ibn Husayn khalfa Ali bin Abi Talib. Hawa waliswali nyuma ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, akiwa Sayyidina Ali ni mmoja katika ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Sayyidina Ali ni mmoja katika makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Sayyidina Ali ni mmoja ambao kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alijifakhirisha akasema, ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Fakhri aliyoipata Sayyidina Ali, mimi yeye Mtume ndiye mlango, ana madinatul ilmi, mimi ndio mji, yani mimi ndio kutri, mimi ndio nchi. Maana ni nchi ya elimu, ni kutri ya elimu, ni mji wa elimu. Lakini wa aliyun babuha, na Sayyidina Ali akapata daraja kwamba yeye ndiye mlango. Hatuwezi kupita katika elimu ya Mtume mpaka kwanza tupite kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sasa watu waliswali nyuma yake, na maana kuswali nyuma yake, wameswali nyuma ya mtu wa ilmu, wameswali mtu ambaye kwamba ni alim, wameswali nyuma ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkubali Sayyidina Ali. Maana kwa sunana basi itakuwa hadithi mtu aswali nyuma ya Ali bin Abi Talib iwe ni fakhri. Naam, hata wewe kuswali nyuma shekhe lako ni fakhri, kuswali kwa mwanachuoni nyuma yake ni fakhri, kuswali kwa wali katika itikadi yetu ni fakhri kubwa. Basi hawa wawili waliswali nyuma Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali fakana idha sajada kabbara, hii ndio maarufu, sio Allahu akbar, kisujudu pale. Wa idha rafa'a ra'sahu kabbara, pia akiinua kichwa chake usema Allahu akbar. Wa idha nahadha min ar-rak'atayn, akitoka katika rakaa mbili, lau ni katika salati dhuhuri ama al-asri ama ishai, kadhalika kabbara, alikipiga takbiri. Falamma qada salata, ilipomalizwa swala, akhadha biyadi, alinichukua mkono wangu nani? Imran bin Hussein. Faqala, akasema qad dhakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hii ni swala ya leo imenikumbusha swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume ni gani? Mtume mwenyewe anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile mtakavyoniona mimi. Sasa huyu alimpeleleza Mtume swala yake, akaiona swala ya Sayyidina Ali ni kama imefanana na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au qala, au akasema salla bina, ametusalisha sisi salata Muhammadin, ametusalisha sisi sala ya Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Hadha alhadith muttafaqun alayhi. Hii ni kuonesha kwamba masahaba radhiyallahu anhum wa ardhah walikuwa wanapupa na kuitarifu baadhi yao kwa baadhi katika tawadhi zao na adabu zao, namna sura waliokuwa wakimhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufaradhi na katika sunna ambapo kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya. Na masahaba walikuwa wana sifa, wakikiona kitu ambacho kwamba ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao kwa wao wakimsifu ule mtu, wakimsifu na wakimkadimisha kwamba wewe hakika leo umeswali swala ya Mtume katika faradhi, katika hayati, katika sunan. Walikuwa wakipatana tahania. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo swala. Na sisi Waislamu kadhalika hatukuona tena masahaba wala tabiina wala tabi'i tabiina wala maimamu zetu hatukuwaona. Sasa mambo yaliyobaki kwa mashekhe zetu na katika vitabu tusomeni, tuangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallama alikiswali namna gani katika faradhi yake na katika suna yake na katika hayati yake na katika shuruti zake swala, ili manake swala yetu na sisi itimie. Mtu yoyote ambaye kwamba ataswali swala sio ile ya kimtumi, hoyo aweza kupigwa nao ya uso swala yako. Naam. Leo ni kusimulia zaidi mafafanuzi ya swala. Tumeshakuelewa swala ni takbiri, kwenda kurudi, samia Allahu liman hamida, tasbihati zile zinaletwa katika rukuu na katika sijda. Leo tumeonelea tuieleze swala, sababu hiyo takbiri ni katika swala. Swala katika lugha na katika istilah, ulama wametwekea mambo mawili. Kuna kitu kiko katika lugha na kuna kitu katika istilahi, maafikiano ya ulama. Swala katika lugha ni addu'a, Manake ni maombi, tena maombi ya kheri. Swala tutaka kuifasiri as-salah, as-salatu, as-salatu maana ni dua. Dua maanake ni maombi. Ilitoka wapi hiyo? Bidalili qaulihi ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Tunataka tukutolee dalili ndani ya Al-Qur'an Al-Karim ya kwamba swala yaitwa dua. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, chukua mali yao hao masahaba, hao makureshi, hao Waislamu, hao muuminina, sadakatan, chukua mali yao yawe ni sadaka, tutahiruhum, wawatahirisha wao, watuzakihim, na wawatakasa wao, biha, kwa sadaka kama hiyo, wasalli alaihim, uwaombee Mungu wao. Tayari hiyo kilima cha as-salatu tumekifahamu kwamba as-salatu ni dua, bidalili qaulihi ta'ala wasalli alaihim, waombee wao, inna salataka, hakika dua yako, sakana lahum, ni utulivu kwao, wallahu samiun alim. Ayuha almuslim walmuslima wa ayuha almu'minu walmu'mina, tumeelewa ya kwamba swala ni maombi. Sasa utakwenda kuomba na moyo wako ghairu hadhirin fi sala. Wewe uenda kumuomba mtu mkubwa, falme, tajiri, itakuwa moyo wako lazima uwe kwa hadhiri katika vile ukizungumza na yule tajiri au ule ambaye kwamba wataka haja kwake. Kaifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twendao ni maombi, moyo na mawazo, moyo hupigana, moyo wataka kufurisha watu, moyo wataka kuwatoa watu katika akida, moyo moyo moyo. Kwa ajili hiyo tuelewane, swala ni dua, na maana dua ni maombi. Unapotoka we Muislamu uende kuswali msikitini, au we mwanamke unapotoka kutawadha waingia katika msala wako, uelewe kwamba wewe umeingia katika maombi, na maombi yataka moyo uwe ni hadhir, ile utakuwa kuyaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubalie. Wa istilahan, nini istilahi ya swala? Biannaha ibadatun lillah. Istilahi ya swala ni ibada ya kumfanyia Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni nini? Dhatu aqwali wa af'ali makhsusa. Swala ni ile ambayo kwamba yenye maneno na zitendo zilikuwa ni makhsus, tena zijulikanao. Utaanza kwa takbir, Allahu akbar, utakomea kwa assalamu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hii ndio swala katika istilah. Haya, kule kwamba ni ibada dhatu aqwali, maneno ni vipi? Haya, sikiza hayo maneno, maana yake alqiraatu ni kisomo, watakbir watasbih watahmid. Maneno yenyewe yalipendelewa ni kisomo cha surat al-Fatiha au cha baadhi suwar ya Qur'ani. Maneno yenyewe nini? Ni takbiri. Maneno yenyewe ni nini? Ni tasbihi. Maneno yenyewe ni nini? Na sio kwa hayo tena. Hiyo ndio katika istilah ya maneno haya. Tukaambiwa hapa swala ni ile ambayo kwamba dhatu aqwali ni yenye maneno wa afali, zitendo kama nini? Wa huwa alqiyam ala alqadirin, kusimama kwa wezao ndani ya swala, warukuu na kurukuu kwa wezao, wasujudu, hiyo ndio afali. Swala iliundwa, swala iliundwa, na ndio twaambia Waislamu popote, wewe mke mume, ni lazima tuisome swala kwa walimu ama kwa kusikiza katika madarasa kama namna hii, kwa sababu kuna zitu lazima wewe uzielewe ukizifanya. Kuna kitu ni faradhi, waelewa katika swala yako, kuna kitu hiki unachokifanya faradhi, hiki ni sunna, hii ni katika hayati, hiki ni katika abadhi. Swala imepangwa bana, usifikiri kwamba utasimama tu. Nini hukumu ya swala? Hukumu ya swala ni arruknu thani min arkani lislam. Swala ni moja katika nguzo ya pili ya Uislamu, kama qala alayhi salatu wassalam, as-salatu imadu ddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Swala ni nguzo. Nini nguzo? Yani ni kipia. Kama utaona baadhi ya majumba tuna nguzo ya miti, pengine ile inaitwa nguzo, au katika baadhi ya misikiti au mahala ambako mambo makubwa huwekwa kipia. Sasa imechukuliwa swala ni kama nguzo katika nyumba, ama ni kama zipia katika kusimamishwa, katika kujengwa. Swala ni nguzo ya pili katika Uislamu, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, buniya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa kwa mambo matano. Uislamu ndugu zanguni umejengewa kwa mambo matano. Ya kwanza ni nini? Shahadati an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola isipokuwa ni Allah. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Mtume Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu tena wa haki. Wa iqami salah, imeshakuja hapo kwamba ni katika nguzo ya pili hiyo, na kusimamisha swala tano wakati wake, na tujaribuni sana swala isimamishwe kwa wakati wake, kwa sababu yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Swala wataadhibishwa wale ambao kwamba wanaswali swala kwa kuitoa na wakati wake. Ikamaliza tena mlango wa itai zakati na kutoa zaka, walhaji na kuhiji, wa saumu Ramadhan. Sasa hapa almuhimu kuelewa tu kwamba swala ni moja katika nguzo tano za Uislamu, yani ndio msingi mkubwa katika Uislamu. Swala ndiyo mezani ya imani na ndiyo sababu ya imani kukamilika. Swala yako ni uwe na imani na swala yako. Je, hii swala ni maneno ya watu tu au imetajika ndani ya Qur'ani? Naam, imetajika ndani ya Qur'ani katika surati An-Nisa aya 153 inayosema inna salata, qawluhu ta'ala azza wa jalla, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, iwe hakika hii ni swala iwe kwa waumini, yani ni kitabu kiliofaridhiwa, yani ni maandishi waliofaridhiwa mu'minina na mu'minat. Unaposwali ujue wewe wafanya fungu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kwamba alikukuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, Waislamu ndugu zanguni, tuzihifadhini hizi swala tano ambao kwamba ni faradhi kwa na wajibu wake wa shurutu zake na arkani zake, tuzihifadhi sawa sawa na hayati zake na sunani zake. Ikaja tena katika Qur'an, hafidhu ala salawati, hafidhu, hifadhini swala. Tukaambia tena wasalatu lusta, imependelewa hapa ni salatu al-asr. Hafidhu ala salati al-wusta wa hiya salatu al-asr wa qumu fi salatikum. Tena Mtume sala salam akasema ihifadhini salatu al-asr. Kwa sababu gani? Watu wengi hupita hii kulala watu tumepiga biriani yake pale tena alale kuanzia saa 7 saa 8 mpaka 12 huko, ainuke pengine hata ainuke magharibi kamwe, akaisahau alasiri kampita. Sasa tuhifadhi, zihifadhi hizo sala tano. Na ni nini? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban, yani kitaban mawquta ay mafrudha. Hii ni kitabu cha tumeandikiwa, ni faradhi kwa mu'minina wa mu'minat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibainisha swala katika hadithi nyingine akasema, waqala sallallahu alaihi wasallama khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibadi man ata bihinna lam yudayyi minhunna shay'a istighfafan bihaqihinna kana lahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna wa man lam yati bihinna falaysa lahu inda Allahi ahd in shaa adhabahu wa in shaa ghafara lahu. Naam. Mtume atambia sallallahu alaihi wasallam, hizo ni sala tano Mwenyezi Mungu amewaandikia nyinyi waja wake. Sasa Mtume akatwambia mwenye kuzileta hizo sala tano akawa hakutupa chochote katika faradhi ya sala, katika arkani ya sala, katika suna za sala, katika shuruti za sala, katika hayatu salati, hakutupa chochote, istighfafan, kwa dharau kwa hizo swala, basi wallahi Mtume akasema kana lahu inda Allahi, itakuwa kwa Mwenyezi Mungu mtu kama huyo ni ahdi an yudkhilahu aljanna, Mwenyezi Mungu amtie peponi mtu kama huyo. Waman lam yati bihinna, na mtu akitoleta hizo, falaysa lahu inda Allahi ahdi, huyo hana ahadi yoyote. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka atakuadhibisha, akiwa hataki mwenyewe atakusamehe. Sasa subhanallah, subhana almalik alqudus. Ayuha almuslim, Muislamu ndugu yangu, mpenzi wangu, kuna ghanima ya hizi, na sote twaikimbilia hiyo pepo, na sote twakimbilia radhi ya Mwenyezi Mungu, na radhi ya Mwenyezi Mungu iko hini karibu katika swala. Usidharau katika swala, ati ufanye hili ulifanye na hili usilifanye. Ukiwa umeamua kuswali, wewe ni Muislamu, fanya kila kitu, na kiwa huyajui haya ninayosema, pita kwa walimu usome, pita kwa walimu ya usome. Hii ni ghanima kubwa na ni fursa kabla mauti ndugu yangu haya bado kukujilia, bado kutujilia. Tuiswali swala ya kisawa sawa, tusipunguze kitu. Kila kitu cha sunna ukiona cha kufanya fanya. Ukiona hii ni rukuni, ifanye rukuni kwa uzuri. Ukiona hii ni sharti katika swala, ufanye kwa vizuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatwambia khamsu salawatin katabahunna Allahu ala ibadihi, amewaandikia waja wake. Faman addahunna limawaqitihinna, swala mtu akitekeleza kwa wakati wake, kunna lahu nuran, itakuwa ile swala ni nur wa burhanan, na ni huja yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Waman dhayahunna, na mwenye kuzitupa hizo swala, hushira maa firauna wa Hamana. Uwe kabila yoyote shekhe, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe toli, kimbirikimo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa akwambia yoyote mwenye kuitekeleza sala kwa namna zake, kwa namna utapata nuru yaumul qiyama. Na mwenye kuzitupa hizo atafufuliwa na Firaun na Haman. As'aluka aina Firaun leo? Uko wapi leo? Ambapo kwamba amejidai ana rabbukumul a'la. Kiumbe wewe mwenye kubaua na kwenye haja kubwa na ndogo wasema ana rabbukumul a'la. Mpumbavu huyu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye tena mola wenu wa juu. Lakini Mwenyezi Mungu na Subhanahu wa Ta'ala alimtia adabu huyu mpaka leo. Nawaambia Waislamu tuamkeni sana katika kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu mwangalia Firaun, aina aliyomo. Amekwenda kugharikishwa, Mwenyezi Mungu akamzamisha, kisha akamwambia alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutakuokoa kiokoo chako baada ya kukuzamisha hapa. Mpaka leo tuko katika mwaka wa 1440 huu sasa ambapo sisi tuko hapa tangu wakati wa Nabii Musa mpaka leo uko hoyo kwa kumkosea Mwenyezi Mungu. Amemweka hapa na muadhibisha, sisi hatuoni. Sasa wewe ukitoswali utawekwa na hoyo Firauni. Firauni moja kwa moja uko motoni, utawekwa na Hamana. Hamana mpaka leo uko motoni. Sasa ya nini wewe Muislamu? Hupatilizi umri wako na wakati wako, tukaziswali zile swala sawa sawa kwa wakati, adhuhuri adhuhuri, alasiri alasiri, magharibi magharibi, isha isha, asubuhi asubuhi, tena uongeze na suna suna zile kablia na baadia, Witri ongeze na tahajjud, ule unga nga uende utusaidie yaumul qiyama. Hiyo ndio faida kubwa. Au sasa ni hasara gani hiyo? Na ni ujinga ulikuwa namna gani hono? Na upite namna gani hono? Hizi fursa zikupite wewe. Una nini wewe mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu atayari kukulipa, lakini wewe mwenye kulipa umekuwa umeitia dhangarau humo, na itakuwa ni hasara kubwa na ujinga mkubwa na upite mkubwa. Mtu kumpita faida kama hizi kupata nuru yaumul qiyama. Na ni hasara namna gani Muislamu kama wewe yaumul qiyama uweko na Firauna na Hamana? Hawa moja kwa moja automatically, moja kwa moja hawa wako motoni. Wewe leo umeiona ndiye ile ni mbaya, kisha naye wapita ndiye hawa ya hawa. Hawa wako motoni. Haya, usikize hono moto. Usikize hono moto ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake, maanake wama yantiqu anil hawa, mtume akizungumza azungumza ni ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, narukum hadhihi ma yuqidu bani adam juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam. Subhanallah, Subhana al-Malik al-Qudus. Hunu moto wetu, ikiwa ni wa sigara, ikiwa ni kupika chakula, ni moto wa spaki, hunu umezinywa mara 70, ambao kwamba lao wewe sasa mtu atatukua kinga kile cha moto, ama atatukua sigara ile baada ya kuwashwa, akuwekee kwenye mkono, akuwekee kwenye matavu, akuwekee katika mwili, kama hukupiga yowe yale kwa mbinguni huko akakusikia, utaweza moto ambao kwamba hono wa asili wa original? Ndio utamwambia ya Rabbi nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, tutakuomba pepo na tutajilinda kwako ya Rabbi na hasira zako na moto. Nani awezao hilo? Nani awezalo hilo? Sasa tumpendeni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba yeye ameshakuturakibishia mambo sawa sawa, ili sisi tuwe tupite katika hiyo nuru, katika kuiswali swala na nyakati zake. Yasemekana wale wenye kuswali swala, basi kuna na malaika juu huko waswali mbinguni. Wale malaika ambao kwamba wao wanaoswali mbinguni waitwa ni khudamur rahmani, wao watumishi wale, kali ya sifa ya swala hiyo. Je, kwenda kuna malaika waswali? La, malaika tangu walipoumbwa ni watu watukufu wale, si kama sisi na majini ndio wenye balaa. Lakini tu wale wanaoswali kule waitwa ni khudamur rahman, na tena wajifakhirisha mbele za malaika wengine kwamba wao waitwa ni khudamur rahman kwa sababu ya swala. Ayuha almuslim, katika maisha yangu, katika kuishi nimepambana na watu, walipoambiwa mtu swali akasema hizo zita hizo tuatie sisi na Mungu, tumwatie yeye na Mungu. Huyu na huyu pia Firauni wa pili, huyu ni Karuni wa tatu naye huyu. Ati kuambiwa kuswali, hataki kuambiwa kuswali, hizo zita sasa yeye kwamba yeye haswali, atiwe yeye na Mwenyezi Mungu. Swala ni kitu kikubwa ndugu zanguni. Ndio ikaja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdi yawm al-qiyama as-salah. Kitu cha kwanza atakachokuulizwa Muislamu, mu'min na mu'mina na muslimun na muslima ni swala yako, adhuhuri yako, alasiri yako, magharibi yako, isha yako, asubuhi yako. Si ya Mungu nakwambia yako. Ukiulizwa hapo si swala ya Mungu, utaulizwa swala yako. Fa in wujidat tammatan kubilat, swala yako ikikutwa imetimia itakubaliwa. Wasairu a'malihi, pia zitapita zote hizo, kina hija, kina saumu na zingine zo zaka zitapita. Lakini wa in wujidat naqisatan, ikipatikana swala inayopungufu, ruddat, itarudishwa. Wasairu a'malihi, inabaki amali zako pia utarudishwa. Na swala mfano wake tuweze kukwambia kama mfano wa passport. Waweza kusafiri wewe bila passport? Sijui, labda ni malaika.
Lakini huwezi kupita mpaka wowote wa nchi yoyote duniani mpaka upite na pasipoti. Huwezi kuingia nchi yoyote mpaka upite na pasipoti. Ikipatikana pasipoti yako ikalina muda wa kuendelea utapita, lakini pasipoti yako kama imeangaliwa ule muda wake upiti, itakuwa kama karatasi tu. Ndio swala. Ikifaulu swala huko na wewe utakuwa umefaulu, ukitofaulu swala na utakuwa hukufaulu. As-sala, sala ni moja ya sababu ya arzak. Ufukara mara nyingine na nyumba huetwa kwa ajili ya swala. Naam, as-salatu sababun lil arzaq. Swala ni sababu moja katika sababu za kuruzukiwa sisi Waislamu. Iko wapi hadithi hiyo? Qala sallallahu alayhi wasallam li Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ya Aba Hurairah mur ahlaka bis-salah. E Abi Hurairah, wewe waamrishe watu wako nyumbani na swala. Fa inna Allaha yaatika birrizq, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki min haythu la tahtasibu, kwa namna usodhani. Najiambia mimi nafsi yangu kwamba mwenye dhiki za dunia ya maisha, ya kula, ya riziki. Huyu Abi Huraira hapa aambiwa na Mtume, waambie watu wako waswali. Utakapokuamrisha watu wako nyumbani kuswali, wewe na watoto wako na wake zako na watu wako nyumbani wale, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki ambapo kwamba wewe usodhani. Wa misdaqu dhalika ni fi qawlihi ta'ala, na haya yaambatana na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu qala wa'mur ahlaka bis-salati, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waamrishe watu wako kwa swala, tena wastabir alaiha, na wasubirishe. La nas'aluka rizqa, sisi wewe hatukuli riziki, nahnu narzuquka, sisi tutakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mzuri mwema ni wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iko wapi shida ndugu yangu hapa? Uko wapi ufukara hapa? Uko wapi umaskini hapa? Uko wapi ukosefu wa majumba, kukosa chakula? Kwa nini? Maana tukushikamana na swala kwa wakati wake na sharti zake, basi wallahi shida za dunia hizi zitatuondokea. Na yule ambaye kwamba yeye ayaona maisha yake ni dhiki zaidi ni yule mtu ambaye kwamba yeye haswali, yeye mke wake haswali, watoto haswali, basi nyumba ya korofi ile. Nyumba kama kwenye jumbi, maana ni kama kwenye uyusi, mzoga, ndio maana yake nyumba ikiwa haiswaliwi. Nani mabora zetu? Bora tajiri au tutukue na saba, lakini kuna ubora ambao kwamba umeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wataka kumjua bora wetu, isikize hadithi ya Abi Darda. Qala Abu Darda radhiyallahu anhu, khairu ibadillahi, bora wa waja Mwenyezi Mungu, alladhina yurauna shamsa, ni wale ambao kwamba watungao kivuli. Sasa ni adhuhuri, sasa ni alasiri, sasa kumekuta ni magharibi. Kazi yao watunga jua na mwezi, wal adhilla, na zivuli, lidhikrillahi, yani as-sala. Kuna watu sasa ni adhuhuri imeingia, kuna watu sasa ni alasiri imeingia, sasa ni magharibi, jua limekutwa. Hawa ndio bora wa waja, sio mtu ambaye kwamba sasa asikia ati kuadhiniwa ndio mbio akimbilia msikitini. Lakini kuna watu wao wenyewe ile swala wameiweka moyoni. Nani? Yurauna shamsa, walitunga jua. Maana yurauna shamsa, yurauna saa, watunga saa, ndio maana yake. Kuna watu wamezoea ni saa 7, kuna watu ni alasiri, pengine ni 10 kasorobo, kuna watu magharibi ni 12, kuna watu kuswali isha saa 1:30, kuna watu kuswali alfajiri ni kulingana na ule wakati. Hawa ndio bora. Kwa sasa wale watu wenye kutunga mikati, leo adhuhuri itaswali saa ngapi leo? Leo alasiri itaingia saa ngapi leo? Leo asubuhi itaingia saa ngapi? Hawa ndio bora ibadillah, bora wa waja Mwenyezi Mungu. Hawa ndio watu bora wenye kutunga saa za swala.
Wakawa wao waikimbilia jamaa, na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akwambia salatul jamaati afdalu min salati alfardhi bi 27 daraja. Swala ya kuswali peke yako ni mzito, swala ya jamaa utapata daraja 27. Swala ya mawazo jamanini, tuweza kupijwa nayo. Tusalini na swala na moyo na nyoyo zetu ziweko hadhir, lakini ulimwengu wa babaiko hunu ndio swala. Wakati wa corona pale kulipita kiswa, mmoja alikuwa amezoea sana kuswali swala mwenyewe kwa jamaa. Sasa anaambia akiswali peke yake adhuhuri aweza kuswali mpaka raka 8 asubuhi aweza kuja mpaka raka 4. Yaani kwamba amezoea kupata jamaa. Swala ya jamaa ndugu zangu ni bora kuliko ile ambayo kwamba wewe utaswali peke yako, na ya swala ya jamaa ina takriban daraja 27. Hata upiga kisa mmoja kuliswalishwa kama ni adhuhuri hivi, ni alasri ama ni ishai, imamu ima akapunguza katika swala. Baada ya kupunguza, jamaa waombe imamu, umekosea wewe. Imamu kawa hataki kukubali kwamba yeye amekosea, akatoka shikili ya juha, lakini aliwafaa watu. Bwana wewe umekosea leo, wewe hizi rakaa hizi mpaka sasa ni umeswali raka tatu. Akatoa dalili kwamba yeye ni msafiri siku zote kwenda na kurudi. Pale akiwa kwa sala mwenyewe huwa amechukua biashara zake, ameingia ndani ya gari. Kuna kona fulani ni raka ya pili, kuna kona fulani ni raka ya tatu. Bwana imamu, mpaka sasa mimi hapa nilioko hapa niko katika kona ya tatu, nikuonesha wewe mpaka sasa raka hizi ni tatu. Hizi ndio swala zetu hizo, swala za mawazo. Jaribuni sana kupata swala za jamaa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala ya jamaa yapita moja kwa moja, hata kama sote tuna mawazo itapita kwa sababu ya ile sisi tumsali kwa jamaa. Basi swala, Allahumma ij'alna ya rabbi min ahli salah an yaj'alana min almaqbulin wala taj'alna min alashqiya almatrudin ya rabbi. Asitujalie swala zetu ni zenye kurudishwa, bali azijalie swala zetu ni zenye kukubaliwa. Swala ina faida kubwa sana ndugu zangu, kubwa kabisa. Mmoja katika ulama Ata al-Khurasani atuambia, ma min abdin yasjudu sajdatan min fi buq'atin min biqa'i al-ardi illa shahidat lahu yawm al-qiyama wa bakat alayhi yawma yamut. Allah, hakuna mja yoyote anaosujudu sija. Ndio kawa ni uzuri ndugu yangu, pale ukiswali swala ya faradhi, ukitaka kuswali sunna epuka uswali mahala pangine, ukitaka kuzidisha apuka usujudu mahala pangine. Nini? Kwa sababu ma min abdin, hakuna mja yoyote, yasjudu sajdatan, atasujudu sija katika miongoni mwa sija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi buq'atin min biqa'i al-ardhi, katika mabonde ya ardhi, illa shahidat lahu yawm al-qiyama, pale mahala unaposwali ndugu zangu, patakwenda kukushuhudia kwamba wewe umesujudu. Tena katika fakhri kubwa kwa kila Muislamu, wabakat alayhi yauma yamutu, siku ile utakapokufa pale mahali ulipokuwa ukiswali patakulilia pia, patakwambia rahma. Ma hadha alfakhru jamani, fakhri gani hii bwana? Sisi tutaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumbe kuna malipo haya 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 na haya, na ni hasara kubwa kwa mwenye kuitupa swala, madhambi makubwa mwenye kuitupa swala, na ni mateso makubwa mwenye kuitupa swala, na utupetevu mkubwa mwenye kuidharau swala. Hadithi an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume akisema, ma min abdin mu'minin, hakuna mja ambaye kwamba ni mu'min, yatruku salata, atawata swala, walam yatiha, na asilete, illa kataba Allahu ala wajhihi hadha khariju min rahmatillah. Mtu mwenye kuyata swala kwa dharau, akawa yeye ameiwata swala tu, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa amemtoa katika rehema yake, hamo tena katika maangalizi ya Mwenyezi Mungu mtu kama ule. Tena fa ana bari'u minhu, Mwenyezi Mungu asema na peni kwa mbali na yeye. Wa idha taraka al-abdu fardan wahida, mtu akiata fardhi moja, basi kutiba ismuhu ala babi nari, Huandikwa yeye katika mlango wa moto. Watariku salati mal'unun fi taurati wal injili wal furqani waz zabur, zitabu zine zote za mlaani yule mwenye kuacha swala. Tariku salati mamkutu, na amekasirikiwa. Tariku salati siku anapokufa, hata ukapewa bahari mzima ile kwamba wewe una kiu, pia ile bahari haikutoi kiu yake. Amelaaniwa huyo katika Qur'ani, katika Zaburi, katika Taurati. Wa ala ghairi lislami yamut, mtu yoyote mwenye kuacha swala aelewe atakufa njia si ya Uislamu. Ya nini yote haya? Ndio tumwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Allahumma ja'alna min ahli salah wa Allahumma ja'alna min ahli la ilaha illa Allah wa haqiqna bihaqaiqiha wa arifna taraiqaha ya rabbal alamin. Tufanye sisi watu wa swala ni watu wa la ilaha illa Allah. Duniani kuna watu mara nyingine husema sisi si watu wa la ilaha illa Allah. Kuna watu kwa ufidhuli wao na wako wajulikana, saraha raha majulikana, la ilaha illallah kwenu ya waudhi, la ilaha illallah kama uchafu. Basi sisi tumuomba Mwenyezi Mungu atutie katika min ahli la ilaha illallah, tena atutie ni katika min ahli salah, yajalana min almusallina, wenye kuswali. Hapa darasa yetu itakoma katika salamu twazitoa tu hapa kwamba insha Allah watu siku hizi za Ramadhani ni watu kwenda umra. Umra Ramadhani ina faida kubwa sana. Hata imekuja katika hadithi mwenye kufanya umra Ramadhani wa kama alihija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo kuna salamu za kutoka group hiyo mimi niliwahi kwenda si mara moja si mara mbili, group ya Jetwa ikiongozwa na Hassan, na sasa ni mtu mgonjwa, imeshikwa na Abdul yake Karim Haji Yusuf Karim, ambao kwamba yeye ni mmoja waliosafiri na grupu ya Jetwa na wale ambao kwamba wao wale wapelekao mahujaji na watu umra, tutamwelewa Karimu ni nani. Basi inshallah wao pia wawahimiza Waislamu kama wataka wao basi wako Mombasa na nafikiri wameshajitia katika ma WhatsApp hawa namba zao, mkiwataka, na wao ni watu wazuri, ni watu wenye bidii katika kupeka watu hija na umra. Kwa safari hii ni pengine wao wataondoka tarehe 5 na wakitoka hapo tena wataunda hija. Sasa ni kama uwalishi wa grupu ya Jetwa, wawaomba Waislamu watakuwa kwenda umra wawaone na wao insha Allah taala, kama walivyoniambia watatukua karibu siku 14 wao, na kama safari yao wenyewe waanza Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha watamalizia Maka. Kwa haya machache, naomba wasikilizaji, kama tumezungumza makosa katika darasa yetu ya mwanzo mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu atusamehe na nyinyi msituchukulie, na ikiwa tumezungumza sawa, basi yatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atubarikie na mtoto wetu Musafa ambao kwamba ndiye Said Mutaman, ni watu ambao kwamba watusaidia katika kurekodi. Yeye pia Mwenyezi Mungu naye ampe afya, ampe na ilmu, awe kama wana wazazi wake. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atubarikie, na ikiwa imesikilia ni mwisho kwamba hatutazungumza tena hapa, basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atupe husnul khatima 'inda al-maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.